Kiukweli ni ule upendo ambao alikuwa nao.
Siku moja wakati nipo mdogo, nyumbani kwetu mazingira hayakuwa sawa. Waswahili wana msemo wao ambao wanapenda kutumia, paka kalala jikoni. Yaani kwa maana kubwa ni kwamba hakuna chochote chakula. Hatukuweza kula asubuhi, hatukuweza kula mchana, na hatukuwa na uhakika kama usiku tutapata chochote chakula.
Alikuwa mtu wa watu sana, kwa sababu nakumbuka kuna siku tulikuwa tunatembea tu mimi na rafiki yangu.
Pole.
Asante. Tulikuwa sisi hatujamuona, ila yeye alikuwa ametuona, akatukimbilia, akaja akatusalimia. Ina maana angekuwa mtu mwingine ambaye hana upendo asingeweza kufanya hilo jambo, ila yeye alikuwa na upendo mkubwa sana.
Mimi nilikuwa ndani, nikatoka kwenda kumfuata mama. Nikamkuta mama akiwa analia sana, tena akiwa katika mawazo makali sana. Nikamwambia mama, ndio hatujala asubuhi, hatujala mchana, na hatuna uhakika kama usiku tutakula. Lakini mbona sisi watoto wako tupo tu imara? Hakuna anayelalamika njaa, hakuna anayesononeka wala kusikitika. Kwa sababu tunaamini yule Mungu ambaye ametugea jana, alikuwa anatugea siku zilizopita, ndiye ambaye katunyima na leo. Kwa hiyo huenda kesho atatupa tena.
Pole pole.
Asante.
Mwana Has-billion, kama unavyoona
Mimi kinachoniliza na kunifanya niwe katika mawazo makali sio nyinyi kutokula asubuhi wala kutokula mchana. Kinachoniwazisha na kunifanya nilie, nawaza hivi, kitokea leo nimekufa, nyinyi watoto wangu nitawaacha katika mazingira gani? Na wakati mama yenu sina utajiri, sina kitu chochote ambacho nitawaachia ili mkirithi. Yale maneno yananifanya mpaka leo nikipata pesa ni yawaze zaidi maendeleo na kuto kuliwaza tumbo, kwa maana naogopa yasije akatokea yale ambayo mama yangu aliniambia kwamba nisije kufa alafu watoto wangu, familia yangu wasiwe na kitu chochote kile cha kurithi. Napambana sana nipate maendeleo ili familia yangu na watoto wangu wapate kitu cha kurithi.
Mtazamaji wa HBTV, tumelazimika kuja mpaka maeneo ya nyumbani alipokuwa anaishi Charming Charles, mwigizaji ambaye amepoteza maisha yake kwenye mazingira ambayo bado yana sintafahamu, ila kwa sababu tumefika eneo la tukio na leo ni siku ambayo mazishi yatafanyika, tumebahatika kupata mtu ambaye inabidi tuongee naye kabla ya jambo lingine lolote kuweza kuendelea. Dadangu, habari yako?
Salama za kwako?
Kwema, poleni na msiba.
Asante, mipango ya Mungu.
Sa unaitwa nani?
Naitwa Recho.
Recho. Okay, Recho ni mwenyeji wa hapa ama ni mwigizaji mwenzake ambaye ulikuwa unafanya kazi ya uigizaji?
Ni mwenyeji na pia ni mwigizaji mwenzake.
Tokea msiba huu umetokea mpaka leo hii ambapo tumefanikiwa kuweza kufika maeneo haya ya nyumbani, unazungumziaje taarifa nzima na maeneo yale yote yanayoendelea kwa kifupi hapa?
Kiukweli ni huzuni kubwa sana, kwa sababu ukiingia ndani huko ukikutana na mama yake, yani na familia nzima kiujumla, lazima utalia. Yani hata uwe mgumu kiasi gani, lazima utalia. Na kama unavyoelewa, unajua mtu anapofariki ni heri awe aliumwa labda hata muda mrefu, unaweza ukasema labda tulimuuguza, umeona, lakini tofauti na ule msiba ambao unatokea ghafla, kwa sababu ni kitu ambacho cha ghafla tu. Siku kabla hajafariki, siku ya nyuma yake alikuwa anashuti, na alishuti tu kawaida, akaondoka, akafika nyumbani, akawa tu anachezea simu, yani yupo kawaida na hajasema kitu chochote kwamba kinamuuma labda kichwa, si unajua? Yani ni kawaida tu. Akawa anachezea simu, ghafla tu mtu kabadilika, Na ndipo mauti alipomkuta. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaumiza, tofauti na yule mtu aliougua muda mrefu. Sawa itaumiza, lakini tofauti na kile kifo cha ghafla.
Unakuwa unajua sababu.
Ndio. Na pia mama yake ni mtu mwenye huzuni kubwa sana, yani ni pigo ambalo amelipata ni kubwa kiukweli. Yani lazima utalia ukimwona yule mama.
Poleni.
Asante sana.
Sawa, kwa jinsi ambavyo hali inaendelea na kwa namna ambavyo mitandaoni watu wameitika kwa kiasi kikubwa, unahisi sapoti ya wasanii wenzake kwa sasa hivi unaizungumziaje kwa upande wako wewe, kwa sababu pia ni msanii pia?
Sapoti ni kubwa kwa sababu ukiangalia wasanii wengi sana wamehudhuria. Kila mtu kajitoa kwa upande wake. Kwa hiyo ina maana imekuwa hata faraja kwa yule mama. Kwa sababu sisi wenyewe tulivyoingia ndani, yale mapokezi aliyotupokea yule mama, kiukweli, yani tulishindwa kabisa kujizuia. Yani ni mama ambaye amepata pigo moja kubwa sana. Kwa sababu inavyoonekana ni kwamba ni mtoto ambaye alikuwa anamtegemea. Na mipango mingi sana anaonekana alipanga na mama. Umeona? Kwa hata mama anavolia, vile anavyoongea, inaonekana kuna vitu vingi sana walivipanga. Kuna ahadi nyingi sana ambazo alimwahidi mama yake. Na mama jinsi anavyosema kwamba hata alikuwa akifanya kazi au kaenda kushuti, kazi imetoka, alikuwa anafika, anamuonyesha mama yake. Anaambia mama, angalia kazi niliyoifanya. Yani
Pole pole.
asante. Basi kazi ya Mungu haina makosa.
Ningetamani kufahamu ni hali ya wasanii ambayo umeiona hapa inakupa picha gani kwenye upande wa uigizaji? Kuna teamwork nzuri ama kumekuwa kuna mpasuko kidogo kwa upande wa ushirikiano?
Mimi nimeona ushirikiano upo kutokana na sisi ambao sio kwamba eti tumeenda sana, wote nimewaona. Upande wa mastaa wakubwa sana sijaona kwa sababu sijajua kama wapo sana kufuatilia kile tunachokifanya. Lakini kwa wale ambao tunajuana ni wengi wamefika, mwitikio umekuwa ni mkubwa. Kiukweli faraja imekuwa kubwa sana kwa mama.
Kwa ambao wanatazama mitandaoni kupitia exclusive interview ambazo tushazifanya, nadhani wanaweza kawa wanaelewa vitu vingi sana. Ningetamani ambavyo labda huenda wewe ungetamani kuambia kuhusiana na Charming Charles ambavyo huenda hawajafanikiwa kuviona kwenye interview zilizopita, interview nyingi ambazo zimesha kuwa uploaded.
Si wengine tumetoka kwenye zile familia ambazo tulikuwa tukiambiwa kula kidogo mbakizie na mwenzako. Si wengine tumetoka kwenye zile familia ambazo tulikuwa tukiambiwa msubirieni ndugu yenu mle wote. Na ndo sisi ambao tumetoka kwenye zile familia ambazo tulikuwa tukiambiwa hii nguo imekuruka mwachie mdogo wako. Na ndo sisi ambao tulikuwa tukiambiwa wewe utaosha vyombo, kaka yako atachota maji, au wewe utapika, dada yako atafua. Na ndio maana maisha yetu yametawala na upendo sana. Hii ni kwa sababu ingawaji familia zetu zilikuwa masikini sana, lakini hazikuacha kutufundisha upendo. Tupendane.
Ni kitu gani ambacho kwa upande wako unaweza ukasimama ukajivunia ukakizungumzia kuhusiana na maisha halisi ya Charming Charles?
Kwanza alikuwa ni kijana mmoja mpole sana. Alafu pia anapenda kucheka na kila mtu. Yaani kama labda unapita sehemu, kwa sababu nakumbuka kuna siku nilikuwa napita mimi na msanii mwenzangu wa kike anaitwa Naomi. Yeye sisi hatukumuona, ila yeye alituona akatukimbilia. Yaani kitu ambacho yani kwa mtu ambaye anajivuna hawezi kufanya kitu kama hicho. Lakini yeye ni kwamba alikuwa mpole na alikuwa anapenda ni kucheka na kila mtu. Hivyo, na kwa hatua aliyokuwa amefikia ni tayari alikuwa tayari kashaanza kwenda. Ina maana kajitafuta, lakini alikuwa tayari kashaanza kwenda. Kwa sasa yani imekuwa ni kitu ambacho kimetokea ni ghafla, lakini naamini Mungu angemjalia uhai kwa mwaka huu mpaka unaisha, mwaka unaofuata angekuwa mtu mmoja mkubwa sana, kwa sababu kashafanya vitu vingi sana ambavyo vilikuwa tayari vishaanza kuonekana na tayari vishamtangaza, vishaanza kumtangaza. Ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa.
Sasa wito wako kwa wasanii ni upi? Kwa sababu hapa nawaona ni wengi sana, sijajua maisha yenu halisi nje ya hiki ambacho kimejitokeza huwa yakoje.
Mimi wito wangu kwa sisi wasanii, tupange utaratibu ambao tunaweza tukakutana, Tukajadiliana, labda tunaweza tukakaa labda baada ya miezi fulani au siku kadhaa, tukapanga kwamba tunaweza tukapanga sehemu tunakutana wasanii wote, tunabadilishana mawazo, yani hivyo, yani mwisho wa siku tunakuta tumejuana kwamba huyu hapa hivi, huyu hapa hivi. So mpaka itokee misiba kama hivi ndio tukaa tunakutana. Ili sio jambo zuri. Kwa sababu kama hapa unaweza labda msanii mwingine ni msanii lakini hujajua kama ni msanii. Unajua wasanii tuko wengi. Kwa kuna wengine tunajuana, wengine hatujuani. Lakini tukiwa na ule utaratibu wa kupanga kwamba baada ya muda fulani tukutane sehemu fulani, tukae kwa pamoja, tujadiliane sanaa yetu inaenda vipi, wapi tunakosea, tubadilike, inaweza ikawa ni nzuri zaidi kuliko hivi mpaka ikatokea misiba. Sio jambo zuri kiukweli, haipendezi. Ni hilo tu.
Umesema unaitwa Recho?
Ndio.
Asante sana by the way. Poleni, taratibu zingine tu tuziruhusu ziendelee.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.